Twende kwa room moja fulani, mimi nitalipa huyo mtu wa room, tuchukue hizo kondom zote zenye zimetumika hapo zote, twende nawe kwa room. I will give you any amount you want. Twende alafu uende ushawe. Nikaenda nikaoga. Mwanaume alinigeuka kwa barabara, akaniambia nitoe nguo zote na nimpee, na aliniambia hataki kondom, nikampea. Mwanaume after amenidinya hadi anataka simu tu tuangana naye, akaniambia kama sitampea pale kuna mto na atanitupa hapo na sitaionekana kwa maisha yangu yote, kwa watu wetu wataniona. I'm ready for anything, nitoke tu kumalaya. Kama ni kitu nimeuza ya kutosha, kama ni simu tu nimepeana ya kutosha. Unapata nini mwanaume anakwambia nataka uninyonye mboro hadi nikumwagie. Unapata unanyonya mwanaume mboro, anakumwagia kwa mdomo, anakumwagia kwa uso. Na hiyo ndio furaha yao. Napiganga magoti, nishajimaliza kujivaa nini hadi bag nimevaa. Before nitoke kwa hao, lazima nipige magoti, niambie God niongoze, nisipatane na mtu mbaya, nipate do na unilinde na nirudi poa, nisikose kurudi. Juu nikimagine nimepitia shida, nitoke kwa shida, nikuje sasa nipitie shida zingine mingi sasa kuliko hata zile shida zenye nilikuwa napitia kwetu.
Ni aje mama?
Poa sana.
Uko salama?
Niko poa.
Alright, karibu sana kwenye stori zetu. Mi kwa majina najulikana kama Titus Lusega. Kitu cha kwanza mama, unajua unakaa fiti.
Yes. Thank you.
Unajua unawakunywa?
Walai?
Wanakuambianga?
Ah, hapana, waniambiange.
Ah, wacha. Are you in relationship?
No.
Are you dating?
Mm-mm.
Ah, hakuna.
Walai bilai. Sina mpoa.
Uko sure?
Yeah, niko very sure.
Hakuna mpoa kabisa?
Sina mpoa.
Hey, manze umekuwa fiti. What you having kwa kichwa ni human hair ama ndio wig ama ni nywele yako?
Hii ni wig na ni human.
So hii inaikuwaje? Umeiweka saa hii ama ni kitu yenye imekaa?
Hii ni kitu imekaa for one week.
For one week.
Mm.
So hizi za kando unazifanyanga aje?
Hizi ni kufunga tu, alafu unavaa bonnet. Alafu unalala, usilale hivi hivi, ulale vizuri, lazima ukuwe careful.
Hizi nini zidungi bed?
Ah, tu tudungi, tu tupembe tu.
So lazima pia nywele uweze kuifunga.
Eh, lazima uitreat.
Na kuona uko na tattoo. Uko na tattoo ngapi kwa mwili yako?
Like 11.
Zote ziko na meaning?
No.
Ai.
Zina, ni imagine ni urembo tu.
Uliamua like uweke tu za urembo?
Eh.
Okay. Na kuona uko na pins. Na kuona uko na moja kwa mapua juu, na ingine hapa chini. Inamaanisha?
Urembo.
Haina meaning kabisa.
Imagine haina.
Wewe ni pin ngapi uko nazo?
One, two, only two.
Na kuona uko na petco. Pete. Ni ngapi zote? Kwa hiyo mkono ina hii ingine?
Four. Hii sivangi, navanga tu hii left.
Inamaanisha nini hizi nne?
Imagine tu ni za urembo hivyo hivyo. So hadi niko na hadi meno.
Oh yeah, uko na meno ni silver.
Yeah.
Chain. Sanka.
Chain niko kwa nyumba eh, niko nazo but ziko kwa hao.
Mbona uvai?
Nisionekane mimi ni mauru sana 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 sana.
Now, karibu sana kwenye stori zetu. Mama, saizi umefikisha miaka ngapi?
Sasa mimi niko na 21.
21. We ni born?
Mm?
We ni born?
Born.
Eh, umezaliwa mwaka gani?
202.
Hii. Damn. Okay. Okay. Nataka kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa uweze kutueleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi na ukalelewa wapi?
Okay, my name is Jemimah Nyakio ama jina ya TikTok Talia, na mimi nimezaliwa Dando na nimelelewa Dando na nimeishi Dando pia mimi mwenyewe Dando.
Na unafikiria kuoleka Dando?
Hapana, hiyo sio kitu nafikiria. Fikiri hiyo. Nafikiria niende huko Kilimani, huko ndo nina kuoleka inshallah.
Unaombanga Mungu upate
Eh, pia mimi niende tu huko Kilimani bana. Eh, yo.
Si life ya
Ai. Siwezi ishi na shida na bado nilelewe kwa shida.
So nilikuwa nimeona mama ametrend sana, nikafeel kwamba tuweze kusikia ni life gani mlikuwa mnapitia na mam ndio iweze kufika point pia wewe uweze kupata life yako iko messed up, okay? Kitu cha kwanza, wewe ni mama?
Naweza sema mi ni mama juu nilikuwa nimeuza mayai za tumbo. So nikaa mi ni mama tu, but huyo mtoto sikuangi na yeye.
Kuuza mayai ya tumbo unamaanisha nini?
Mi nilikuwa egg donor wa mtu. Egg donor.
Ehe, ehe, ehe.
Mtu anajua egg donor atajua hiyo ni nini. Niliuza mayai ndio nikapea mtu mwingine ndio azae.
How much?
Hmm?
How much?
Niliuza 50K.
How do you feel? Huyo mtoto unamuonanga for currently?
Eh, mwenye niliuzia nakuanga na namba yake, naonanga tu status amepost huyo mtoto, na mtoto si Mkenya. Mtoto si Mkenya.
Mtoto ni
Mtoto ni kama Mwarabu juu huyo msee alitoka from outside akakuja hadi Kenya kutafuta hiyo, akakuja kutafuta egg donor na mimi nikakubali nikampea.
we
Mtoto si Mkenya, mwenye niko naye si Mkenya.
ikifika hiyo level watu wangu kunaendanga aje? So ushaimuona picha yake maybe like maybe hata mkataka kuongea?
Naonanga status na niko na picha na najua venye anakaa, niko na everything. Na ni feel vibaya saa ingine juu si akuangi hapa kwa mkono zangu, ako huko mbali.
Aha.
But ilisha happen, so sina otherwise.
But God atakubless na wako, si ndio?
Eh, Mungu ataletea tu wangu mwenye alikuwa ametarajia. Nilisema kuliko nitoe mtoto nifanyie abortion, better ni sell kuliko ni huyo mtoto. Nilikuwa nimtoe. Nikasema kuliko nimtoe, hata afadhali niuzie tu mtu aendange amlele huko hata kama sitakuwa. Na hiyo jina na ni mdem, bedhe ni mdem. Na nakwanga nimekapea jina Happiness hata kama sikuangi na yeye Happiness.
Oh yeah. Unakafeel, eh?
Mm.
It's okay mama. Nataka utueleze ulifika class gani na kwa nini ufike hiyo class na uwache shule? Kwani life ilikuwaje pale home?
Mi nilifika class 7 juu ya zile mambo zilikuwa kwetu. Mambo zenye zilikuwa kwetu zilikuwa rahisi. Mamangu hakuwa na do, alikuwa anaenda job hizi za kujiuza huku, ndio tukule, ndio tusome, ndio tufanye everything. So mi ikabaki nimefika tu class 7 na nikakatia shule hapo na hapo. Mm? Na nikachia hapo na nikasema hata pia mimi nikuwe hustler kama mama yangu.
Mm. Oh yeah. Oh yeah. Ukisema mam, hebu tuelezee food mlikuwa mnakulaje asubuhi kwenda shule, mchana.
Food, si unajua tu mama alikuwa anaendanga job hivyo, anaenda anapata saa ingine do, saa ingine hapati. Hivyo ndo tulikuwa tuna survive sisi.
We ni first born.
Mi ndo first born. Mi ndo first born.
So umegrow ukiona venye madhe ana struggle na nyinyi.
Eh, venye ana struggle hivyo na hakuwa anasikia bado poa hivyo. Tume struggle na mashida mingi yenye hizo tumejipata kwa ngori mob mingi sana.
Mm. Mm.
Mm.
Angetoka usiku akirudi jioni, maybe alikuwa okay, akitoka usiku akirudi jioni, yeye alikuwa anawaambia ametoka wapi?
Yeye alikuwa anatuambia anaenda job. But tunashindwa hiyo ni job gani anaenda usiku anakuja asubuhi. Unaona?
Mm-hmm.
Hiyo ndio ilikuwa job yake. Sasa ikakuja tukajua ni job gani. Mm.
Wewe ulikuja ukajua.
Mimi ndio nilikuja nikajua mimi. Jua wengine ni wadogo.
Mm-hmm.
Pia mimi nikasema acha pia mimi nianze kwenda hii job yenye mamangu anaenda, nione kama pia mimi nitakuwa napata do at least. Nitoke nimuondoke hapa niende nikakae nyumba yangu.
Ukiingia hiyo job ulikuwa umefikisha kitu miaka ngapi?
Mimi nilikuwa 13 14. Na nilikuwa nishajua mboka mboka.
13, 14. Maanisha mboka mboka, mboka gani ulikuwa ushajua mama?
Hii mboka ya kwenda hivyo out nini unapatana na wababa hivi bla bla bla, bora kuna pesa.
At 14.
Yeah. Na nikakomboa hadi nyumba.
Okay.
Single room na nikaanza kuishi.
Uli break virginity ukiwa na miaka ngapi?
Yo, hizo miaka nikiwa hizo 14 hapo tu ndo nilijua mboro. Mimi after nimeenda hii job nimejua story za wababa, nimejua kutafuta do, nimejua mtu anaweza lala na huyo mbaba ndio apewe do, unaweza pewa hadi do mob. Mimi nilitafuta hao na nikahama. Nilianza na ka single room.
Mm-hmm.
Nikaanza life. Nikaendelea kwenda job hivyo, nikaendelea tu kuenda kama kawa usiku.
So hii kwenda, nataka utuambie the first time ulianza kwenda, nani alikuintroduce na ulikutana na watu aina gani for the first time na ungali mdogo, imagine.
Mimi niliendanga nikapatana na one friend mdemu, alikuwa best yangu. Na akaniambiaje, "Wewe unataka do? Kuja nikuonyeshe do mahali hutoka." Na mimi nilikuwa jua venye mamangu anafanyanga, nikajua oh, kumbe hivyo ndio mnafanyanga, mnaenda huko mnapata do. Pia mimi huyo best yangu alikuwa anafanya hii job, akaniambia twende nikuonyeshe hii job venye inakuanga. Akaenda akanipeleka tao, akanionyesha rooms, akanionyesha vile nitakuwa nafanya hivi, na vile nitakuwa nalipisha hadi clients. Hivyo na hivyo.
So client alikuanzia kuambia client inatakana umlipishe how much na room inatakana mchukue na how much. Mara yako ya kwanza.
Mara yangu ya kwanza niliambia nguo room ni so, short ni 500 na ikienda kidogo sana 300. Mwenye amekupea do poa ni punch. Na plus room so.
So hapo unaenda utaenda usimame kwa street ama unaenda club?
Mimi tulikuwa tunasimama pale River Road. Nilikuwa nasimama mahali panaitwa River Road. Kwa barabara hadi gari za dando zilikuwa zinapita hivi, najificha kwanza. Zikishapita narudi kwa job.
Mbona unajificha?
Juu sasa hizo ndo zilikuwa mat za kwetu. Sasa ilikuwa inabidi nijifiche, alafu ndo nilikuwa mgeni kwa job, sikuwa najua hizi maneno. Alafu naona watu walikuwa wananibeba. Sasa ilikuwa gari zilikuwa zinapita hivi za dando, kwanza najificha kwa hizo gari za Coast, nilikuwa nasimama hapo.
Oh, zile za kina Dreamline nini pale.
Bas, hapo Mashpoa.
Mashpoa, Trinity, hiyo line yote.
Yeah. Hiyo line hiyo tu hivyo River Road hivyo. Nilikuwa nasimama hizo ma area.
Sasa hiyo umeweka mask ama uko
Niko hivyo. Niko hivyo kwanza sasa niko jaba. Niko hivyo.
Ulianza kula jaba ukiwa na hiyo time ukiwa na
Sasa mamangu unajua alianza kula jaba nikiwa kwetu. So mimi nilianza kula hadi jaba na nilianza jaba na jaba ya mama yangu. Kujifunza kula jaba. So hata nikienda kwa street nilikuwa najua hadi kula jaba. Nilikuwa najua kula hadi muguka kabisa.
at 16?
Eh, mimi akili yangu iliharibika nikiwa mdogo.
Unashika kale kapepa, kale ka black.
Na tools.
Tools nedo.
Kama ni jaba, kama nashikisha na gomba, hapo nashikisha na mafegi, kanusu hapo naeka kwa kabag. Na kabag kangu nimeweka hapa ka job na kabag ka jaba.
Kuvaa umevaaje hiyo time?
Obvious shorts. Nimevaa nguo fupi, kama ni ka dress kafupi.
Mind you, we ni kadogo.
Na mimi ni kadogo.
We ni 1 GB.
Mimi ni 1 GB sikatai.
1 GB. Sasa imagine saizi umegrow, si ndio?
Yo.
Saizi umeongeza mwili, lakini that time
Nilikuwa kadogo. Eh, nilikuwa kadogo sana.
Wanaume wako wanakuhurumia?
Hadi wengine walikuwa wananihurumia ukweli, lakini juu mwanaume ananga hii, inabidi sasa hapo hapo ndo ataingia tu sasa tado. Tado.
Mwanaume wako wa kwanza kwa street, hebu tueleze ilikuwa ni how much na mnaenda wapi na mnafanya nini? Kumbuka the first day hujazoea.
Sijazoea, eh, by the way sijazoea.
Na ni mara ya kwanza.
Eh.
Ehe, mwanaume wa kwanza, hebu tuelezee venye alikuingisha box ndio wewe hao muingie bed nini nini, hebu tueleze ilikuwaje hiyo journey.
Mimi nilikuwa nimesimama nikapata msee. Msee, unajua mwanaume akikupenda anakuja hadi mahali uko. Akakuja hadi mahali niko akaniambia, eh, pesa ngapi, umenifurahisha nini? How much? Mimi nikamwambia short ni 500, alafu ulipe room so. Hiyo ni 600. Akaniambia sawa, juu umenipendeza 20. Sisi tukaenda kwa room. We, kufika huko na sikuwa najua hizi marada marada, kumbe hivi ndio kunaendanga. Mimi kwanza nilikuwa tena kuinua mguu peke yake. Eh, nilifika kwa room naambiwa nyonya hii kitu kwanza. Kwanza unatolewa kitu naambiwa changamkia kwanza hii. Changamkie. Mimi changamkia kitu, fanya fanya nini? Na sikuwa najua kitu inaitwa job. Nikanyonya deki vizuri. Masaa ya kusex ikafika, nikamvalisha condom. Tukamaliza.
Nani alikuwa amekufunza kuvalisha condom?
Mwenye alinionyesha job aliniambia kitu ya kwanza lazima ukuwe na hizi vitu zinaitwa condom. Labda mtu akupe doo mingi ndio umpe bila condom.
We mwenyewe ukavalisha?
Mi nikavalisha. Mi sikuwa najua kuvalisha vizuri juu sikuwa najua mbele na nyuma. Mi naeka hivi naeka vibaya. Nikaambia mwanaume, eh, yo, si ushike hii condom hadi ujivalishe. Mi nimeshindwa kuweka. Mwanaume juu alikuwa mpoa na alikuwa amenipenda, aki alichukua condom na akaivalisha vizuri.
Tukapaka lube vizuri na ikaingia.
Halo, mara ya kwanza.
Aro. Mara ya kwanza ikakuwa aya, kumbe ni kitu poa hivyo na ni pesa haraka haraka, hata ikukaa kitu haraka haraka.
Akamaliza.
Akamaliza.
Akakulipa ngapi?
Si tulikuwa tumeongea 500, akanipea 500, akaniambia jo nimempe poa, akaniongezea 500 ingine. Ikakuwa 1K.
So huyu ni mtu ambaye sasa atakuwa kama customer wako ama mli exchange contacts kidogo maybe?
Eh, juu nilikuwa na katulituli the first day nikianza hii job. Akaniambia di ndio tukue mabeste nini nini, juu umenipe poa. Acha nikutumie do kwa M-Pesa, alafu nibaki na hii namba yako na save.
Kazi ikawa imeanza.
Kazi ikaanza na ikakuwa moto sana.
Hebu tueleze ungali kadogo na pale watu ambao mnakutana, nataka utueleze watu ambao ulikuwa unakutana na wale pale wenye mnafanya kazi the same, because pale niko sure kuna watu wa age zote. Kulikuwa na challenges zenye ulikuwa unapitia, wale wakikuona wewe ni kadogo, wewe ni kasupu, kulikuwa na challenges zenye ulikuwa unapitia?
Eh, nilikuwa napitia obvious, ungekosa ma haters, kuna watu wanaona mimi nabebo sana. Hizo vitu lazima zikuwe. Wengine hadi anasema eh, huyu msichana hafai kuwa kwa hii grao yetu. Maybe tumtoe hapa. Eh, kulikuwa na manini mingi sana tulikuwa tunapitia kwa hiyo job.
So hebu tueleze pesa mingi bado kama ungali pale River Road, pesa mingi yenye ulikuwa unatengeneza for a night ni pesa kama ngapi? Na hii pesa ukipata ulikuwa unaenda kufanyia nini?
Mimi nilianzanga hivyo na punch punch punch. Mimi nikishika do mingi ilikuwanga 3K. Hiyo 3K juu naenda na watu wengi na sikulala. Short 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 short. Unapata hiyo 3K ndio pesa mingi kwako mingi. Hiyo pesa nilikuwa naifanyia hivi, juu nilikuwa nimerent kanyumba ka 1K. Nilikuwa naendanga nalipa hao, alafu hiyo siku sikuwa na vitu za nyumba, nilikuwa nalala tu chini. Nalipa hao nafanya 1 2 3, zingine hadi natumia mamangu juu zingine mamangu kuna senye hakuwa na do zingine. Unapata nimetumia mokoro wangu. Mimi mwenyewe nimejilipia kanyumba, nimefanya 1 2 3.
Mam saa hiyo alikuwa ashajua kwamba wewe umejiingiza story ya street, alijua?
Eh, alikujanga akajua vizuri sana. Na akaniambia nisiende kwake. Mimi nikamwambia ni sawa, pia mimi ndajilelea huko mahali niko na hutainiona kwako.
Yeah. Alikukataza usiende kwake?
Yeye aliniambia nisikuje kwa hiyo nyumba ni kama nafanya hiyo job.
Ehe. Ukadecide aje?
Mimi nikadecide acha basi nifanye hii job na nikae na huko na nikae tu na huko basi kama hataki kuniona na nikue tu huko.
We. River Road ulikaa for how long ndio ukuje kutoka?
River Road nilikaa tu miezi hivi 1 2 3. Nikajua sasa kutu kunaitwa Koinange Street. Nilianza na River Road. Sasa unaona hapo malai inaenda ikipanda, inaenda na level. Sasa nikajua kuna mali kwa pesa mingi. Nikaingia wapi? Koinange Street. Mimi huyo Koinange. Nikaanza sasa kujuzuku kama nimesimama sasa tena vizuri, sio kwa magari zinapita tu.
Oh, River Road hakunanga magari mob because ni choche.
Eh, huko si unajua huko hata ni watu sana sana, hata ni watu wa mguu.
Na ni choche.
River Road. Eh.
Ehe.
Sasa nikaingia mali sana watu magari ndo zinapita, sisi tunasimama huko mbele za magari.
Nani alikuonyesha like Koinange ndio do iko?
Mimi nikiwa nafanya River Road nilikuwa nasikia Koinange kuna pesa kuliko River Road, Koinange kuna pesa kuliko River Road. Nikasema hiyo Koinange pia mimi ndaijua. Nikaijua.
Ukaingia?
Eh. Nikaingia na nikaanza huko.
Hapa hivi unakutana na mademu ama wamama ama ni watu design gani mnakutana?
Huko sasa huko kuna kila mtu, kuna wasichana, kuna wamama, kuna hadi washosho huko. Hmm? Na sasa kitu yenye ilinishinda na huko, kuna hadi kanjo. Huko ukishika unatoa 500. Sasa ndio ilikuwa shida. Kanjo akikuja mnakimbia huko. Huko by the way kunapitia hard time. Kachakula kenye umekula kwa tumbo. Ukienda huko kidogo ukisikia tu kanjo, unakimbia venye watakushika. Juu akikushika ni 500. Huko dai bado nilikuwa nakapitia. Juu River Road tuko tunashikwa shikwa.
Okay.
But huko sasa ndo pesa mingi iko, but unashikwa shikwa.
Mara ya kwanza sasa umeingia Koinange, unakutana na watu aina gani na kichele ndefu yenye sasa Koinange inaenda kukuletea? Because kumbuka kule unaenda na kitu 3000 home na hapo umebadilisha stage, umekuja sasa Koinange.
Eh.
Hebu tuelezee Koinange, mara yako ya kwanza sasa kuingia Koinange ulikuwa una make kichele ya aina gani?
Mi niliingia Koinange.
Nikapata huko at least do ni mob, at least kidogo unafikishiwa hadi 5K kuendelea.
Aha.
Nikaanza hivyo hiyo 5K kuenda kulala na mtu hadi asubuhi 5K. So unapo at least nashika tudo twingi twingi. Hivyo na hivyo nikaendelea hivyo 5K, ukipata mtu anakuongezea hadi anakupea 7 6 hivyo. Do at least mingi unashika hadi do mingi in a night.
So sasa hapa kichele imeongeza, je, utakuja kubadilisha maisha home? Ulikuja kubadilisha yani maisha yako mahali sasa ulikuwa unakaa?
Mimi naye pande ya home, acha niseme tu kweli, pande ya home mimi niliachanga mokoro juu after nimejua hii job, so unaona nilikwambia tulikosana naye juu alijua mimi malaya. Tukaanza kukosana hadi akaniambia usiwahi karibia kwangu nini. Juu mimi nikajua mamangu juu amenikataa kwangu, mimi acha tu nijijenge pande yangu venye niko, mimi niende nikae huko na nijijenge. Sasa mimi nilienda nikajijenga huko na maisha yangu ikasonga. Mimi nilikuwa natumianga tu mokoro wangu do kidogo kidogo ya kukula, sikuwahi kuja kwetu na nikaendelea kuishi huko hadi wa leo saa hii.
Wow. Tueleze, niko sure sasa tunataka tuingie part ambayo umeanza kuingia uko Koinange, yes? Mtu ndiye akupea 5000 mama. Niko sure hii 5000 haitoki bure.
Haitoki bure.
Niko sure umeingia Koinange hapa si kama River Road ambapo ulikuwa unakutana na mtu mnapiga tu kashot mumeenda. Hapo unaenda kuchukuana na mwanaume muende naye mpaka asubuhi. Hebu anza kutueleza Koinange kwanza, ni challenges aina gani ulikuwa unapitia hapa Koinange ukienda na mtu ndio aweze kukupea hii 5K?
Huko naye ulikuwa unakapitia wale ukweli ulikuwa unakapitia, unapata mwingine anakubeba anakwambia mimi ndio nikupe pesa yangu, labda tudinyane bila condom. Hiyo ni challenge ingine ya kwanza. Mwingine anataka kufanyia sim tu. Mwingine anakwambia mimi sitaki pussy, mimi nataka sim tu.
Ndio akupea hii 5K.
Eh, sasa unajua sasa mkitoka kwa barabara mmeongea, mnaenda short ama mnaenda kulala. Kumbe ikifika huko anaenda anabadilika. Anakwambia mimi sikutaka hii, mimi nilikuwa nataka hiyo ingine sim tu. Sasa inabidi sasa unadu.
Guy.
Juu mwanaume tena anakuonyesha atakunyonga kwa room. Anaanza hadi drama huko. Anakwambia mimi usiponipea hiyo tutakosana. Na nishakupea pesa yangu tutakosana.
Na inabidi.
Tutakosana vibaya sana. Inabidi.
Naye atakutumia that night vizuri.
Vizuri sana.
Damn. It's okay. Nataka utueleze challenge ushaipitia kubwa sana ukiwa kwenye street. Challenge, niko sure umepitia mingi. Naweza taka utupee kama 3 ama 4 zenye umepitia, every scene na time yake, every scene na time yake. Tuanze na ndogo tukielekea mpaka kwa kubwa yenye manze unaweza taka ku advise mtu mwambie z mi street z.
Mimi niko hii street nimekapitia. Mimi hadi sasa hivi nikiona mtu ananiambia nimpe advice, nimwambie ingie kwa barabara, siwezi muadvise ingie kwa barabara. Hii maisha ni hard. Na unapatana na watu different, unapatana na wanyama, unapatana na makila. Hii kazi unapatana na watu wote. Hii kazi hujuangi mtu unapatana na yeye. Unapatana na hadi watu wa mochari, mtu yote ako na unyama tu yoyote, yoyote tu. Hii job unapatana na watu tu different. Different kabisa.
Saga yako ya kwanza, people will want to take advantage of you because kitu ya kwanza we ni katoto, kitu ya pili you are pretty, kitu ya tatu uko na kamwili kadogo.
Eh.
Ya kwanza.
Mara ya kwanza nilibia mtu, tulienda na yeye kwake, tukadinyana vizuri hadi asubuhi. Akaniambia atanipe hii doo. Ikifika asubuhi aliniambia ngaje, toka tu uende before nikufanyie vibaya sana. Toka uende. Sasa umelala ukiwa umempe kila kitu, umefanyia everything. Ikifika asubuhi mtu anakuambia toka uende. Utafanya na sasa uko na mwili ndogo, huwezi bishana na mwanaume, inabidi tu utoke uende. Hadi simu unapata ulikuwa hadi na phone, mmeenda mmedinyana, mmefanya nini, anakuibia hadi simu, anakuibia simu. Anakuibia hadi phone.
Na saa hiyo mko na yeye?
Eh, anakuambia toka uende utadu. Mimi kwanza wewe ni kadogo hivi ndadu. Ndio toka uende na usiongee.
Na saa hiyo usiku amekugeuza.
Umegeuza ama umegeuzika? Umenyonya hadi mboro, umefanya nini? Mtu anakuambia umenyonya hadi mkundu. Kuna watu wataki hadi kai unafanya vitu crazy hadi uamini kani wewe. By then ndio hii pesa ikam.
Mtu anakapitianga, si rahisi. Si rahisi. Ndio maana unaambianga mtu asiwe cheza na do ya mtu. Juu juangi mali natokanga.
Spiritually, kuna watu wenye ushai kutana naye uko na ako na weird mind, anakuambia ufanye vitu crazy.
Eh,
Like
iko. Iko mingi sana.
Hebu tueleze spiritually vitu ambazo watu hufanyia madem, lakini unaona manzee, hii si mambo na kukulana tu, hii iko more than kukulana.
Mimi kuna client nilipatanga mmoja. Huo client akaniambiaje, mimi ndakupe do, mi sina shida na do, ndakupe do. Kitu yenye nataka nikuchukue sasa hapa mahali uko, uingie kwa hii gari yangu, twende kwa room moja fulani, mi nitalipa huo mtu wa room, tuchukue hizo kondom zote zenye zimetumika hapo zote, twende nawe kwa room. I will give you any amount you want. Twende alafu uende ushawe. Nikaenda nikaoga. Akaniambia kuja, eka miguu hivi. Nataka hizi condom tuzirushe ndani yako, alafu hiyo ndo furaha yangu. Na hiyo ndo itatuma nikulipe poa. Hivyo ndo nilifanya. Condom zikarushwa na akani
Wait, hizi ni kondomu zimetumika pale kwa
kwa room.
Eh?
Condom zimetumika zenye unaona hadi hivi, akazichukua vizuri zote akazishikanisha hivi zote. Zilikuwa karibu 11. Akazishika hivi. Akaniambia funua mguu, akazirusha zote ndani na akaingiza.
Nafikiria navaa.
Havai, anakurusha kwa yako, sijui hiyo ilikuwa ina mean nini, sijui. Hiyo kitu ilinistua, but juu nilikuwa nataka pesa, mi sikufuatilia na sikutaka kujua.
By the time anakufanyia hivi, mlitoka, mlikuwa mmesikizana like how much ndio uende ufanye job? Alikuwa amekwambia ni how much anakupea?
Alikuwa ameniambia atanipea 10 na nikimpea poa atanipea 15,000.
Ehe.
Sasa mimi ikafika asubuhi after hadi condom zilikuwa zimekwama huko ndani. After tumefuck, hakunitoa hizo condom, yeye aliniambia nijue venye ndajitoa.
Na anakupea how much?
Aliniambia nikimpea vizuri atanipea 15,000.
Na alikupea?
Alinipea, yes. Na akaacha hizo condom ndani yangu.
Hey.
Mimi ndo nilienda nikafika kwa hao yangu, nikaenda nikaweka maji moto, nikaingiza hizi vidole, nikaanza kuvuruta condom one by one. Nilikuwa nazivuruta hivi juu nilikuwa najua ziko 11. Nilivuruta zote hadi zikatoka, nikaona ziko 11. Hadi zingine zimepasuka.
Umetoa na maji moto na nini hospitali, maybe kama watifu kama zilikuwa na infection.
Tujue tu God ni mpoa, si kugonjeka. Mimi hata sikuenda hosi by the way. After nimezitoa niko si vizuri hivi na maji moto. Hakuna kitu ili happen, nothing. But nikakuja nikakaa nikaanza kugonjeka infections. Nimegonjeka infection bado, nimeweka madawa.
Infection design gani? Hebu tuelezee such scenario, mtu unakuja unapata infections za design gani?
Unapata unajikuna, unatoa vitu zingine huko chini zinanukanuka vibaya.
Na still bado utaenda street.
Lazima, juu lazima watu waingie mboka. Lazima utaingia. Juu huna do.
Hebu nipee scenario yako ile ambayo ulikuja kutupwa kwa highway. Mlikuwa mmesikizana, mlipatana wapi na huyo client na ilikuwaje?
Mimi nilikuwa tao huko Koinange tu bado. Nikapatana na machali wawili, two boys. Na walikuwa na gari. Ama boy akaniambia, "Eh, wewe ni msupa nini nini, tunaweza enda Kadhrisam." Nikamwambia, "Eh, Kadhrisam tunaweza enda. Bora nini? Bora kichele." Wakaniambia kichele si shida, any amount you want tutakupea. Bora tu tuende kwa room fulani na ututreat poa. Yo, si tukaanza safari, mimi nikiingia kwa gari. Tukaanza safari, walikuwa wanasema sijui tunaenda Karen. Nikamwambia tunaenda Karen, ni sawa. Tunaenda wapi? Kwa nyumba ya sijui ilikuwa ya nani kati ya watu wawili. Sasa sijui ni kwa nyumba ya nani tulikuwa tunaenda. Mimi niliambiwa tu tunaenda Karen. Mimi Talia, ingia kwa gari. Tukaanza safari. Tukifika Tukifika katikati naona hao machali wanaongea. Juu walikuwa hapo mbele hao wawili, mimi nilikuwa nyuma. Naona wakiongea hivi. Sijui walikuwa wanaongea nini. Nauliza, mbona mnaongea hivyo na niko hapa mkinibeba mlikuwa happy. Tena sasa hivi mmeharibu sura, mnaenda mkiongea kila mtu hivi hadi mnanistua. Mbona mnaongea hivyo? Akaniambia wewe tulia, sasa kuna kitu unaweza tuambia, tulia.
Washaanza kutishia.
Utulie. Eh, washaanza hadi kunitishia. Wananiambia tulia wewe madam, tulia. Nikamwambia sana tuliaje, si tumuongee hivi. Nikamwambia hebu kwanza nitumieni do hata ya mtu mmoja, ndio at least tukifika huko hata niache kuwa na uoga. Nitumie hata deposit ya mtu mmoja, hiyo ingine mtanipe tushamaliza job. Niliambia kuna pesa tunakupea na hakuna story ya pesa hapa. Ni tuende mahali tunaenda na ufanye kile tutakwambia. Na kama si hivyo tunakurusha chupa wapi? Na tukuachia hapa mahali tutakuacha na hakuna kitu utadu. Na unaona hivyo venye huku kumetulia, hakuna hadi watu, hakuna kitu utadu. Mimi acha nianze kutense, walai nilitense. Uzuri walikuwa walevi, hiyo ndio kitu ilinisaidia, walikuwa walevi. Kumbe walisahau kulock nini? Gari. Mahali nilikuwa nimekaa huku nyuma, mlango wa nyuma wa kulock. Mimi nikaona sasa ama boy washaanza kuniuzia uoga, washaanza kuniambia kuna kitu watanipea. So kitu yenye naenda kupata na mbele ni kitu mbaya sana. Mimi nikasema afadhali nikufe than kwenda nirepiwe nirushwe chupa kwa kuma, niko na afadhali nijirushe gari ikienda. Mimi nilifungua gari. So walikuwa hapo mbele wote. Nilifungua gari hapa mahali nilikuwa nimekaa. Na nikajiachilia, nikajirusha na nikajiachilia. Sikutaka kujua kitu yote ita happen. Mimi nikajiachilia. Kujiachilia, si gari sasa ilikuwa inaenda. Mimi nilijiachilia, nikajipata nimeroll. Bedhi hadi niliumianga. So unaona hadi huku niko na madent huku. Niliumianga vibaya sana hadi kwa miguu niko na madent. Niliumianga. After nimeanguka nimeroll, wakidhani ati nimekufa, wanarudisha hadi gari nyuma. Wanakuja kuconfirm. Sijui hata alikuwa kuja kuconfirm, alikuwa kuja hadi kunipitia hadi juu. Mimi nilijiroll, nilijipatanga mahali kwa manyasi tu nimeanguka na huko. Na huko tu ndani. Nilijipatanga mahali niko peke yangu, sina mtu anaweza nisaidia, nimetense, nimestuka yangu yote. Eh? Wajua nilianza watu kutembea. Uzuri venye hao machali waliona nimeanguka na huko nyuma, nikawa waliogopa juu walikuwa wamerudi nyuma kunikanyanga, wakaogopa. Wakafinya mafuta wakaenda. Juu waliona mission imefail. Juu mimi sijui mahali walikuwa wananipeleka. Mi nilitoka tu hivyo mahali nilikuwa nimeroll huko chini, nikatoka, nikaanza kutafuta venye ndatoka kwa barabara nijue venye ndaenda home. Sawa? Mi nilitokea kwa barabara nasimamisha hadi hivi gari nisaidie. Nilipata tu mtu mmoja mzuri wa pikipiki, huo ndo alinisaidia. Watu wa gari walikuwa wanakataa kusimamisha gari. Mtu wa pikipiki ndo alinisaidia. Akaniambia, madam, wewe jua wewe ni wa Mungu. Unaona huku mahali uko sahi, wasichana wanauliwango huko na wanaachwa huko na wanatupwa kwa mto. Wewe jua wewe ni wa bahati sana. Na akanichukua akanipeleka kwa stage. Na akanipea so, na akaniambia wewe jua venye tu utatoka hapa uende. Mimi si bora nimekutoa kwa hii shida yenye nimekutoa. Mimi nimekupandisha gari, wewe jisort hapo pengine. Mimi nimefanya tu mahali naweza. Mimi nikatoka hapo, mimi nikaenda home na maumivu zangu, nikaenda home.
Kumbuka kwamba hauko na maadhe mwenye anaweza take care of you, si ndio?
Sikuwa na madhe, niko peke yangu. Eh.
Unaishi peke yako. Nani anakusaidia sasa?
Mimi niko peke yangu, maybe tu nilikuwa naishi ka single room, maybe tu una wale majirani, huwezi kosa jirani.
Yes.
Niliendanga na nikatulia home, nika explain huyo jirani yangu juu nilikuwa na jirani mmoja alikuwa ananitambua, nikamweleza venye kulienda. By siku nilikuwa hadi shocked, nimepigwa na shock hadi niko tu hadi sikuendanga job the following day, sikuendanga job. Niko hapo ni heal kwanza. Tena siku ya pili, tena swara ingine tena ikanipata. Nikapata mtu mwingine akanibeba vizuri, akaniambia twende kwangu na kupedo. Na huyo naye alikuwa mmoja. Tukaendanga na yeye tukafika mahali fulani, akaniambia tulipanda Uber, akaniambia lazima tufike hapa tuchukue tushuke hii Uber ndio tuingilie pale, kuna kamteremko hapo gari haiwezi pita, ndio tuingie kwangu.
Hiyo saa hiyo amekutoa pale street, eh?
Eh, mwanaume alinigeuka kwa barabara after tumeshuka Uber, mwanaume akanigeuka. Mwanaume alinigeuka akaniingiza mahali pengine after Uber imeenda, akaniambia lazima tuingilie pale, unaona pale kwa ile ng'ambo ingine. Mimi nilikuwa naona tu manyumba ile side ingine, lazima tuende kwa apartment moja iko hapo, mimi nakaa hapo, don't worry.
Mi nilienda guys, acha niwaambie. Mwanaume sema kunigeukia kwa barabara. Mwanaume aliniambia tulifika katikati ya barabara, kulikuwa tuna na tumiti miti hivi, ni mahali unapita tu ndani, kuna tu dhara, watu wanajua dhara wanajua ni nini. Tukapita ndani hizo dhara, ananiambia ni pale, namwambia ai, ukweli ni hapo. Lakini juu mimi nataka do, sitaki kujua hadi mahali nitapitishiwa, bora nipate do. Mwanaume alinigeuka kwa barabara, akaniambia nitoe nguo zote na nimpee, na aliniambia hataki condom, nikampea. Mwanaume after amenidinya hadi anataka simu tu. Tuangana naye akaniambia kama sitampea pale kuna mto na atanitupa hapo na sitaionekana kwa maisha yangu yote, kwa watu wetu wataniona. Tali asema nini? Tali asema kumpea. Mimi nilibaki nimempea kabisa. Na after nimempea nilikuwa na touch ka hii. Na akachukua simu yangu, akachukua line yangu na hakunipea do na akaenda. Na akaniacha hapo mahali tulikuwa tunafaa, na akabeba hadi nguo zangu.
Hiyo
Mimi niliachangu hivyo venye niko.
sasa nguo unakuja kupata wapi nguo?
Imagine alibebanga nguo zangu na akaenda. Mimi huko siku kulikuwa na madhara na ma apartment zingine ziko huko kando. Juu ilikuwa usiku, juu mimi nilikuwa nimestuka. Wale ukiwa umestuka hakuna kitu unaweza do. Mimi niliendanga nikabisha gate ya mtu mmoja. Nikamwambia mimi nimefanywa hivi na hivi, nimefanywa vibaya sana, nimedinywa simu 1 na simu 2. Na amebeba hadi simu yangu na ameenda. Na mimi venye ameniacha hivi, nimeachwa hivi venye nimezaliwa. Unaona venye nimezaliwa venye mnaniona, mimi hata sikuwa na ficha juu nishafanywa kila kitu mbaya. Na bleed hadi saa hiyo, na bleed na huku nyuma. Juu mimi sikuwa nimezoea simu tu. Ilibidi venye alinifax simu tu hadi nilikuwa na bleed. Nilikuwa na bleed. Nikaenda huko wakaniambia wewe tunaweza kusaidia, acha kwanza tukupee nguo ndo tuongelee story nyingine. Wakanipea nguo. Nikalala huko kwa kucha juu ilikuwa usiku, kwa kucha. Asubuhi kafika, mimi nikaambiwa so unaona kwako tunakupea fare, nikapewa thao, nikaambiwa you can go. Mimi nikachukuanga Uber ya motorbike. Nikaenda kwangu. Hizi ni situation nimepitia kwa hii job. Mi job siwezi waambia ni job. Huh? Hii si job. Hmm?
Oh yeah. It's okay. So time yenye unaona mtu anakufanyia hivi, amekuchukua, anakufikisha katikati ya njia, manze anaanza kutoa nguo na anaanza like kufanyia hii unyama yote pale. Nini wewe una feel kwa heart yako? Like una feel ni nini napitia ndani? Ukiangalia situation venye umezaliwa, kulelewa, manze imekuwa hard, ndio bado una struggle ku make it in life na mtu anakufanyia hivi. Nini ilikuwa inakupita kwa akili yako?
Mimi nilisikianga vibaya juu nikiimagine nimepitia shida, nitoke kwa shida, nikuje sasa nipitie shida zingine mingi sasa kuliko hata zile shida zenye nilikuwa napitia kwetu. Mimi nilikuwa nasikia vibaya sana. Na hadi sasa niko kwa hiyo job, but mi kitu yenye naweza taka, mi naweza taka nitoke kwa hii job kabisa. Hii si job by the way. Naweza taka nitoke kwa hii job, hata at least niende hata huko US, niende nikafanye job zingine huko. Hata afadhali nifanye tu job ingine. Nitoke hata hii Kenya, hii Kenya by the way inanibo. Juu zile mambo nimepitia hii Kenya ni mob. Na prefer hata nipate tu job poa, nitoke kwa hii situation.
Wewe mwenyewe una feel kwamba uko kwa ile level ambayo una feel kwamba indeed mi naweza taka kutoka kwa hii job.
Eh, mi naweza taka, mi sasa niko ready. I'm ready for anything. Nitoke tu kwa umalaya. Kama ni kitu nimeuza ya kutosha, kama ni simu tu nimepeana ya kutosha. Unapata lini mwanaume anakwambia nataka uninyonye mboro hadi nikumwagie. Unapata unanyonya mwanaume mboro, anakumwagia kwa mdomo, anakumwagia kwa uso. Na hiyo ndio furaha yao. Unapata uko na spams kila mahali. Na hiyo ndio furaha yake, bora tu akulipe.
Sasa hiyo anakulipa pesa ngapi?
Ndio nyewe tu mmesikizana. Kama mwambia 1K, 2K, 3K, hiyo ndio atakupea. Kenye tu mmesikizana, hiyo ndio atakupea.
Lakini
Na kuna wengine bado wako wanakupeanga. Imagine after umefanyia mtu hivyo, mwingine anakata tu na doo yako, imagine anakata hadi kukupea doo. Na mwingine hadi anakupiga. Unapata hadi mwingine ukimletea za ovyo, anakugonga na anakufukuza. Anakupiga. Na unabaki tu umetoka tu hivyo. Mimi ni mara ngapi nimeibiwa pusi? Unaibiwa vizuri sana. Unadinywa.
Anaifuliza.
Unika kufuliza by the way. Unafuliza, unamwagiwa. Mimi sasa natumianga preps. Natumianga preps juu hizo vitu zenye nimepatana nazo huko. Hata ni bahati sijaigonjeka ukimwi. We jua ni God.
Infection hizo hizo nagonjekanga na nazitibu.
Yani imekuwa kaa ni mazoea kwako.
Eh, kushinda nimeinsert madawa huko ndio zisaidie. But nashukurungi Mungu kwa hii job. Hata kama nimepitia hizo life zote, hizo vitu zote, kudinywa hadi bila condom. Kenye nashukurungi God, sijaitoka na ukimwi. Hiyo ndio kitu ilinisaidia. Sijaigonjeka. But before nigonjeke, naweza taka nitoke tu kwa hii job. Hiyo ndio kitu naweza taka nifanye.
Nini inakupeanga courage mama ukiingia street, eh? Nini inakupea courage unapata mazee unafanya vitu na lazima ukwe, okay, in short, lazima ukwe umetumia kitu. Nini inakupeanga psych ndio uweze kufanya hizi vitu?
Kenye inanipeanga psych, lazima mtu atoe lock. Huwezi ingia kwa street ukiwa sober. Huwezi ingia kwa street ukiwa sober kabisa, huwezi hata kabisa, huwezi hata huwezi juu ukiwa sober unaogopa hadi kufuata mwanaume juu mtu unapatana na yeye. So ukipatana na mwanaume uko sober, utaogopa hadi kumfuata. Akwambia hata twende kwangu, utaogopa kumfuata. So ukiwa umechapa ka kitu hivi, utamfuata hadi mahali anaenda, hata ikuwe ni wapi, mtaenda. Mtaenda.
Eh?
Mtaenda. Mi nimetendwa mara mingi sana. Mwingine tena akanibeba, imagine. Akaniambia tunaenda Lang'ata, anaishi Lang'ata. Si unajua Lang'ata iko na huko kwa makaburi, kuna mahali watu wanaishi. Aliniambia nakaa huko kwa hizo estate za huko kando. Mwanaume alienda kunidinya juu ya kaburi ya mtu, alinipeleka huko Lang'ata juu ako na gari. Alinipeleka huko ndani, akaniambia huku ndo nilikuwa nakuleta, urelax.
Usiku.
Usiku. Aliendanga akanidinyia juu ya kaburi ya msee, sijui ilikuwa nani, na akanidinya na akaniacha hapo na akaenda. Na sio ni usiku, makaburi ziko huko mingi, hata hujui side ya kutoka na side ya kuingia, na akaniachanga huko. Hiyo ndo the last story venye niliachwa huko kama kaburi, na ndio maana sasa naogopa kwenda hadi job. Juu hiyo kitu nilisikia vibaya na nilistuka. Na after sasa mtu amekudinya, hata kama atakuachia do, huo naye alinidinya na akaniachia 5K kama amenirushia hivi hapo mahali nilikuwa nimelala. Na akaniambia hii ndio mimi nilikuwa nataka tu nikudinye juu ya kaburi. Hiyo ndio ilikuwa tu haja yangu na mimi niende. Sina kitu kingine na sina ubaya na wewe na sikuwa na haja na life yako. Hiyo ndio ilikuwa tu kitu yenye nilikuwa nifanye. Akanidinya, akanimwagia, akaniacha hapo juu ya hiyo kaburi na akaniachia 5K yangu kwanza alizirusha hivi hapo juu ya hiyo kaburi na akaingia kwa gari na akadrive na akaenda. Na hiyo ndo my last story venye nilitendwa. Huo naye hakuwa na kitu mbaya, akaniachia hadi tu 5K ilikuwa tumeongea na akaenda. Na akaenda.
Pole sana mama. Ungali mchanga, ungali very young.
Imagine nimepitia hizo vitu zote na venye sasa ndo niko na 21 na nimepitia hiyo story yote. So mimi naweza taka niache tu hii job, ndio hata ile siku nakuja kupata mtoi wangu nisimlee na hii job. Hii si job.
We una feelingi sometime unaweza taka uoleke, ukuwe na mtoto wako, ukuwe na familia yako. Do you sometimes feel of that?
Yeah. Mi nasemanga nikipata hazi naweza kaa na nizae na nitulie kabisa. Juu mi nimekapitia, naweza tulia. Mi naweza tulia kabisa. Juu nikimagine ile situation iko huko nje, wale unatulia kabisa, unatulia vizuri sana.
Na hizi ni vitu zinafanyika kwa mademu wengine ama ni wewe zilikuwa zinakufanyikia tu pale street? Hebu tueleze situation. Ni watu wengi wanakapitia pale street ama?
Eh, hizo ni vitu ziko kwa street, hizo ni vitu ziko kwa hii job yetu. As long as umeingia kwa ashawo, be ready for anything. Kuwa ready kuchapwa, kunyongwa, kudinywa bure, kufanya nini. Kuwa ready for anything. Na ndio maana nawaambia hii si job, hii si job. Job unakapitia hivyo. Hata kama saa ingine unaendanga unapata do na ukapitia, but kuna time zako za kukapitia. Hiyo ni iko. Si kila siku unaenda unadinywa, unadinywa, unalipwa, unarudi. Si kila siku. Kuna siku unakapitia na lazima utakalipia.
Pesa ya shao inasaidia?
Mi pesa ya umalaya sioni kusaidia. Mi hata sioni kitu imenisaidia nayo. Acha kukula, kuvaa na kulipa nyumba na kusurvive hivyo. Hakuna kitu ya maana nimebuy tangu nianze hii job. Hakuna anything. Hakuna. Mi siwezi sema nimebuy kitu yote na hii pesa ya umalaya. Mi kwangu nisaidiangi. Na ndio maana nasema hii si kazi. Hii si job. So Mi si kazi.
Kuna swali ya mwisho nitakuuliza. Wakati unanyesha, wewe unafanyangaje? Juu lazima uende ama utatulia hiyo 3 days, 4 days, 5 days. Wewe unafanyangaje?
Unadinyangwa hadi ukinyesha. Mi nanunuanga cotton, mi pande yangu, mi acha niseme my side. Mi nikinyesha na buyingi cotton. Cotton, so mnajua cotton ni nini? Cotton wool. Nanunuanga cotton, nakata kadogo naeka kwa pussy na gel, napaka gel naeka. Yenye hata tukidinyana na msee venye damu itatoka. After nimemaliza job zangu zote, naendanga kwa nyumba naanza kuvuruta hizo cotton zinatoka, mali zilikuwa zimefunikia damu isipite. Natoa sasa. Juu kuna wanaume wengine hatakangi kudinya ukinyesha. Anaweza hadi kupiga kwanza akipata ukinyesha. Kwanza ikuwe ni Msilamu ama mnini. Au warge sao, watakangi kudinya mtu akinyesha. Huo akipatana na damu hivi, anaweza hadi kunyonga.
Eh?
Msilamu kwanza hatakangi kudinya mwanamke akinyesha, hiyo koni very bad.
Haram.
So akakupata ukinyesha, wewe jua uko kwa ngori mbaya sana.
Eh, the very first time nimesikia kitu kama hiyo.
He, utachapwa hadi.
Kwani ushaijikuta kwa such a situation?
Na kwanza huwa alinichapanga na akakataa kunilipa. Aliniambia unanipea kumi inanyesha. Na ulikuwa mwarkaka. Unanipea uchafu. Huh? Wao wanajuanga hiyo ni uchafu unampea. Hiyo ni uchafu.
Lakini si yeye amekuja kununua.
Yeye hakujua huko ndani iko hivyo red, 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 red season huko ndani hakujua. Yeye anajua kumbe iko sawa. Sasa venye tunafaki hivi, mboro condom ilitokanga imejaa red. Mwanaume alijam. Alijam. Akakatanga hadi kunilipa.
Huyu ni Mwargis.
Margis.
Kumbe hata Wargis wanakujanga kwa njia.
Ah, kwani kuna mtu perfect? A shower is always a shower.
Ashawa is always a shower.
Sidanganywe hadi hawa watu nimesai kuwataja.
Eh?
Hawa watu wengi wako hii barabara. Mabwana za wenyewe wengi wako huku. Tunauzianga hadi watu wa wenyewe hata by the way. Tuziangi watu wetu.
Mm-mm. Mtu ako na ndoa na kila kitu.
Watu wa wenyewe. Anakuja na unamuuzia. Oh.
We.
Ni mbaya.
Mama, nikuulize, are you addictive to sex?
No, mi si addicted. Hata kwanza sasa nimekaa one week sijapeana. Na sitamani hata deki, sitamani hata. Unaona venye mtu hata atamaningi, mi hata sitamani hadi kudinywa sahi, sitamani. Juu nimepata na mamboro mingi mingi hata sahi sitaki, sitaki. Don't want.
We.
Nataka hadi imegodho sana, imegodho sana.
Heterera. We. Eh. Okay, mama, wewe kwa maisha yako ushaifikiria kufanya nini kitu ambayo inaweza kutaka utulie? Na umeniambia kila wakati umekuwa ukiniambia Titus, mi nataka tu nisaidike, Titus, mi nataka kutoka street. Wewe unafikirianga kufanya nini ndio utoke street?
Mi nafikirianga tu nike job yangu. Ama hata kama bado napata job ya kuandikwa, bora tu ikuwe poa. Mi as long as nimepata job, naweza ondokea street. Juu pesa ndio inatuma niende kwa hiyo street. Naweza tapata job na nikanyangie hiyo story ya street. Hata kama napata do, wenye watanisupport, wenye napata do, niweze eka yangu. Kama si bado kupata hiyo do, naweza andikwa pia, bora ikuwe do inaweza ni manage.
Unatamani kukuwa na kazi mahali, at least kazi yako pia, ama uandikwe mahali kazi utafanya.
Any can fit as long as imenitoa kwa street. Mi sibagui kazi. Na niko na mikono unaweza fanya.
Mama, are you addictive kwa madawa, pombe, hivyo vyote like pombe, sigara, bangi, miraa? Wewe ni addictive?
Mi si addicted. Mi naweza kaa sober, mi si addicted. Stress ndio inatumanga mtu akunywe pombe. Ukikaa hivyo fikiria mambo yako yenye kwa kichwa na mambo ushaipitia, Titus. Wale unapata umekunywa hadi mzinga mzima peke yako. But tuna kama si hiyo, hizo stories za hizo kufikiria hizo vitu zote na ukuwe na job na do yako, hadi story ya tei zi. Kila kitu zi.
Wow. So currently unalipa nyumba, unafanyaje, una survive aje kwa pale kwa nyumba?
Na surviving tu hivyo na hii job bado. But for one week sijaenda hii job.
Nyumba unalipa how much?
Nyumba sasa inakaa bed sitter. Na nalipa tu na hii job. Na nakula na hii job. Na navaa na hii job. Kila kitu kivyo mnaniona hapa ni hii job.
Sis, nikuulize, do you love God?
Yeah, so much.
Unajiombeanga sometimes ukienda hii kazi, unaambia God, mazee, nilindie?
Wejua before hata nitoke kwa hao niende tu hiyo job, napiganga magoti, nishajimaliza kujivaa nini hadi bag nimevaa. Before nitoke kwa hao lazima nipige magoti niambie God niongoze, nisipatane na mtu mbaya, nipate do na unilinde na nirudi poa, nisikose kurudi. Juu bado hiyo job unaweza enda kuna kusema bado kurudi. Mimi naombanga before nitoke kwa hao. Lazima niombe. We jua hata God tu anaonanga everything.
Wow.
Anaonanga. Na ndio maana saa ingine hutusaidia.
Kuna vitu wewe unakaanga chini unalilia God manzee, hebu tuambie, ukikaa chini ukianzia kuambia God manzee, nisaidie kwa life yangu, ni vitu aina gani wewe unaambianga God wakati uko peke yako?
Namwombeanga mambo mingi sana. Namwombeanga nichange life, job, nikuwe at least na maisha poa, nipate hadi watu. Mimi naombanga vitu mob sana. Naombanga kuchange. Kuchange kabisa. So unajua pia mwizi anaibanga na ana change.
Yeah, sure.
Una reform. So mimi naweza penda kureform.
Alright. Asante sana sis. Watu wangu wameweza kusikia na wataweza kusimama na wewe. Please, mimi chenye nitakuomba ni kwamba naweza taka kuja kufanya follow up yako kama umetoka street kabisa. So naweza taka kuonyesha Wakenya venye umebadilisha maisha yako.
Eh, naweza taka.
What saizi God akakusaidia ukaondokea saizi utoke kwa mawe, utoke block, si ndio? Kwa mademu ambao wako street saizi, unaweza kuwa na mpango wa kuwasaidia, uwatoe pia kadhaa uwasaidie.
Mimi nikaomoka siwezi sahau mashau wenzangu. Na wenye watataka kutoka bado tunaweza watoa. Na mwenye hataki, wajua hiyo si job. Hiyo si job.
Kwa mtu ambaye anakuwatch saizi na maybe anataka kukujudge kwa njia moja au nyingine, nini ambacho unamwambia?
Mimi nakwambia tu mnijudge, lakini hamjuangi life venye inakuanga. Mnijudge tu, lakini as long as nimechange, mambo yangu imeenda poa, mimi sina shida. Nyinyi mnijudu tu, but mimi niko poa. As long as nita change na niache hiyo showers na nipate job, nyinyi mtabaki mkibonga, lakini mtajua ngali ni reform. Hiyo ndio kitu naweza waambia.
To young girls like you ambao wana struggle na life, wako pale kwa street wanakuwatch saizi, wame give up na life. Kuna wale pia saizi wanaacha shule wanafikiria kuingia kwa street. Ni nini, message gani uko nayo kwao? Nini ambao unaweza taka kuambia? Wame give up na life kabisa, wana feel manzi, mi na feel niingie pale kwa street. Nini ambao unaweza taka kuambia?
Mimi naweza waambia mtu yote ame give up, afadhali utafute kazi. Tafuta tu kazi hata kama ni hoteli ama hata kama ni club, lakini una kazi yetu, nitakapitia hii job yetu utaishi kupeana story. Najua si ati story itakuwa kwa kichwa, hiyo ni kitu itaishi hapa kama memory. So mimi naweza advise hii si job, na mtu yote anataka kuingia kwa hii job yetu, usijaribu, don't try. Afadhali utafute job ingine. Hii si kazi. Better ufanye kazi ingine, hata afadhali upande ndege uende ukafanye kazi ya nini? Ya mboch majuu than hii kazi yetu. Mimi na prefer hivyo. Afadhali upande ndege uende ukaangaliange watu wagonjwa ama utwange mtu pampers. Lakini hii job yetu si job. Huko at least uko safe, huko naye zi. Huko hadi kunyongwa utanyongwa. Utanyongwa, upatane na mtu anataka kutoa kafara. Unajua tunapatana ngali na madosi, mtu ako na doo, yeye anataka tu kadamu kako ndio doo yake iongezeke. Patana na gari zingine baridi baridi hadi unashindwa. Dada, kumbe ndo sacrifice bana.
Na bado wanawakujia tu pale kwa street.
Wako wengi. Wengi. Yo. Hii si job. But for a living, mimi imenisaidia, siwezi sema haijanisaidia, imenilea hadi sasa hivi venye niko sahi. But hii si kazi, mimi nataka kukanyangia, nataka ku move out. Nataka ku opt out kwa hii job.
Sema unataka ku step a block, ah?
Mi bakingi tu ni history. Mi naenda kwa na history kangu kadede, itakuwa imebaki sana ni history. Niambiange watu ama watoi wangu.
Wallahi. Wallahi. Itakuwa sawa mama, alright? As usual sisi tunasema kwamba we listen, we hear, but we don't judge, okay?
Yeah.
Because venye tu umesema hii maisha kila mtu ameumbiwa vitu tofauti, alright? Asante sana. Nataka utupe nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu.
Namba yangu ni 0714 56 5304.
Na jina zangu zote ni Jemima Mburi. Hizo ndo jina ziko kwa ID yangu.
Hebu rudia tena hiyo namba.
0714565304.
Jemima?
Jemima Mburi.
Jemima Mburi. Asante sana mama kwa kushare story yako na sisi. May God hear your prayers.
Amen.
Na God akona ungali mchanga mama, you will make it.
Sana, mimi ni mdogo sana.
You will make it, okay? Kitu ya kwanza, trust in God. Then trust in yourself. Unaweza. So umepitia mengi.
Sana.
So umeona mengi. Hakuna kitu hujaona. Saa hizi Juu ya do.
juu ya do.
Na ulianza kusaka do ukiwa mless. Right? Saa hizi uko at 21, 22. You should not give up with life, okay? You will make it. Today through our story, I'm sure your life inaenda kuchange, okay?
Amen.
Let's trust in God, okay? Watu wangu, imekuwa so amazing kuweza kumsikiza dada yetu kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Tumefanyia story tukiwa maeneo ni ya mabanda. Nikisema mabanda niko Dandora. Niko Dandora Phase 5 ndio tumekuwa tukifanyia story yake, na ameweza kutupea nambari yake, ameweza kupitia mengi. Anasema kwamba yeye anataka kuchange life yake, and as usual, sisi hukuletea hizi story, tukishamaliza na mtu, tukishamtransformia maisha, tunakuletea kwa kweli, unaona kazi ambayo umeweza kuifanya. And today on Tales by Titus 254, ningependa sana tuweze kusimama na dada yetu, tuweze kumsupport. As usual, hawa na dada hatuwachangi. Unaweza ona ni mrembo kwa kweli, anavutia, lakini mgongoni ameyabeba mengi. Nambari yake ya simu ameweza kuiweka pale. Kama uko pale nje na unaweza taka kushare story yako na sisi, nambari yangu ya simu ni 0748124597, majina ikiwa ni Titus Lusega. Itakuwa nzuri tena sana tukiweza kusikia story yako, na bila shaka Tales Family watakuwa wakikufikia mahali ambapo upo. Asanteni sana watu wangu. Huyu mwanadada tunapoacha story yake, jamani, usichukue namba yake uanze kumuingiza kwa mambo ya, you know, kuanza kumwambia sijui akutumie nini, akutumie picha, sijui akutumie nini. Hizo vitu ambavyo huwa mnaitisha watu wengine, jamani, huwa zinaudhi. Leo hii wacha tuweze kumsikiza dada yetu na tuweze kumsaidia mahali ambapo itawezekana. Asanteni sana watu wangu. Make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu pale chini unaweka notification bell on. Tukutane kwenye next episode. All the way from Dandora, Phase 5. Kwaheri.